Sasa tunakwenda kujifunza somo letu linaitwa jinsi ya kuyapinga magonjwa ambayo ni matokeo ya kazi ya shetani katika mwili wa Mkristo. Jinsi ya kuyapinga magonjwa ambayo ni matokeo ya kazi ya shetani katika mwili. Kwa leo tutajifunza somo linaitwa jinsi ya kuyapinga magonjwa ambayo ni matokeo ya kazi ya shetani katika mwili. Kwa andika somo hilo, jinsi ya kuyapinga magonjwa ambayo ni matokeo ya kazi ya shetani katika mwili. Narudia tena, andika somo hili, jinsi ya kuyapinga magonjwa ambayo ni matokeo ya kazi ya shetani katika mwili. Shetani wakati mwingine, ambao somo tuliojifunza wiki iliyoisha, shetani wakati mwingine hufanya kazi katika fahamu za mwanadamu na wakati mwingine katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kuna wakati ambao shetani anafanya kazi katika fahamu za mwanadamu na wakati mwingine katika mwili wa mwanadamu. Magonjwa mengi sio magonjwa halisi, bali ni kazi za shetani, na wakati mwingine ni mashambulizi ya kishetani. Kwa hiyo shetani afanye kazi katika upande mmoja tu ambao tulijifunza wiki iliyoisha. Wiki iliyoisha tulijifunza jinsi ya kuyashinda mawazo mabaya. Maana tuliangalia jinsi shetani anavyoweza kufanya kazi katika ufahamu, jinsi shetani anavyofanya kazi katika fikra, jinsi shetani anavyofanya kazi katika mawazo. Na wiki iliyoisha tulijifunza namna ya kupinga au ya kuyashinda mawazo mabaya, jinsi ya kuyapinga mawazo mabaya, jinsi ya kuyashinda mawazo mabaya. Kwa kama somo hilo hujalisikiliza, nenda YouTube utalisikiliza ukajifunze somo hilo, jinsi ya kuyapinga mawazo mabaya, jinsi shetani anavyofanya kazi katika fikra. Lakini leo tutaenda hatua nyingine kidogo mbele. Tuliangalia katika ufahamu, lakini leo tutaenda katika mwili, jinsi shetani anavyofanya kazi katika mwili na jinsi ya kumpinga shetani katika roho. Kwa anafanya kazi katika mwili, lakini vita vyetu si juu ya mwili, bali ni juu ya falme na mamlaka. Ni vita vyetu ni vya rohoni. Kwa hata kama anafanya kazi katika mwili, lakini sisi tunampinga katika roho. Kwa sababu matokeo ya vita ambayo anafanya rohoni tunayaona matokeo yake mwilini. Kwa hiyo na vita vikubwa ambavyo shetani anafanya katika mwili wa mwanadamu, namba moja ni magonjwa. Kwa anatumia sana magonjwa kushambulia miili ya wanadamu. Lakini magonjwa mengi tumesema kwamba sio magonjwa halisi, bali ni kazi au matokeo ya kazi za shetani. Na wakati mwingine ni mashambulizi tu ya kishetani. Kwa magonjwa mengi ni mashambulizi tu ya kishetani. Kwa hiyo ili kushinda magonjwa ya aina hiyo, tutaangalia huko mbele aina ya magonjwa na nini, lakini tutaangalia, lengo letu ni kuangalia yale magonjwa ambayo, jinsi ya kuyashinda yale magonjwa ambayo yanasababishwa na kazi za ibilisi au kazi za shetani. Kwa hiyo kabla ya kuyashinda magonjwa hayo ambayo ni matokeo ya kazi za shetani, namba moja, lazima tutambue chanzo cha tatizo ni nini. Kabla ya kuyashinda magonjwa ambayo yanatokana na yanayotokana na kazi za shetani katika mwili, lazima tutambue chanzo cha tatizo ni nini. Mfano mzuri tunauona katika uponyaji wa mtoto ambaye alikuwa ni kiziwi, alikuwa bubu tangu utoto, katika Marko sura ya 9 mstari wa 17. Tuangalie Marko sura ya 9 mstari wa 17. Kuandika Marko sura ya 9 mstari wa 17. Kwa tumesema jinsi ya kuyashinda magonjwa ambayo ni matokeo ya kazi ya shetani katika mwili. Namba moja, lazima tutambue chanzo cha tatizo ni nini, chanzo cha ugonjwa ni nini. Kwa hiyo tutaangalia Marko sura ya 9 mstari wa 17 ambao utakuwa ni mfano wetu mzuri wa huyu baba, mtoto wake alikuwa anasumbuliwa na alikuwa ni bubu hawezi kusema, na alikuwa ni kiziwi hawezi kusikia. Sasa huyu baba akampeleka mtoto huyo kwa Yesu. Sasa tunataka tuangalie mfano huu, tuone chanzo cha tatizo la ugonjwa ilikuwa ni nini. Kwa hiyo andika Marko sura ya 9, Marko sura ya 9 mstari wa 17. Inasema hivi: mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo Bubu. Huyu mzazi alikuwa na mtoto, akampeleka kwa Yesu ili akapate kupona. Lakini huyu mtoto alikuwa anasumbuliwa na ububu, alikuwa anasumbuliwa na uziwi. Lakini tazama huyu mzee alipompeleka mtoto wake kwa Yesu, anasema, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Kwa hiyo hii ni Biblia ya kawaida siku zote tunayoitumia ambayo ni Swahili Union Version, inatuambia mwalimu, nimemleta mwanangu ana pepo bubu. Kwa haijatupa maana halisi ambayo sisi tunaitaka sisi, ambayo tunaweza tukajifunza kitu. Lakini kuna tafasiri nyingine ambayo ni Biblia ya Habari Njema imeandika vizuri zaidi mstari huo. Kwa kwenye Biblia ya Habari Njema unaweza ukaona vizuri zaidi. Imeandika hivi, Biblia tafasiri ya Biblia ya Habari Njema inasema, na mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako. Anasema hivi, hata mmoja katika ule umati wa watu akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo aliyemfanya kuwa bubu. Tazama sasa tafasiri ya Biblia ya Habari Njema inatuambia hivi, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo aliyemfanya kuwa bubu. Unaona huyu mzazi alipoelezea vizuri eh? Anasema mwanangu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo aliyemfanya kuwa bubu. Huu ni ufunuo huyu mzazi alipata. Huyu mtoto alikuwa ni bubu tangu utoto wake, na mzazi amehangaika kumpeleka kwenye mahospitali, kumpeleka sehemu yote anayojua yeye, ili mtoto wake awe huru, ikashindikana. Lakini siku moja akampeleka kwa Yesu, anamwambia Yesu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo aliyemfanya kuwa bubu. Maanake huyu mtoto hakuwa na ububu wa kawaida, hakuwa na uziwi wa kawaida. Maanake kuna pepo aliyemfanya huyu mtoto kuwa bubu. Tumesoma Biblia hii ya Swahili Union Version imesema kwamba, anasema nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Sawa sawa, lakini haijatupa point kuu. Lakini Biblia ya tafasiri ya Habari Njema imetuambia vizuri, ana pepo aliyemfanya kuwa bubu. Kwa ule ububu ulifanywa na kitu kingine ambacho kiko nyuma yako. Kwa katika ulimwengu wa mwili tunaona mtoto ni bubu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna roho pepo ambaye imemfanya yule mtoto awe bubu, awe kiziwi. Ukisoma mstari wa 18 sasa, anasema na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Kwa maana yake sasa, huyu pepo hakuishia hapo tu, alisababisha na kifafa pia. Kwa mtoto alikuwa ni bubu, mtoto alikuwa ni kiziwi, lakini pepo hakuishia hapo, akamfanya na yule mtoto awe ana kifafa pia. Kwa wakati mwingine mtoto akawa anaanguka, anapagawa, anatikisa meno, anang'ata meno, anatikisa na anakonda, hawajui sababu. Wakati mwingine anampiga kwenye moto, anampiga sehemu mbalimbali, anampiga chini na kadhalika. Okay. Kwa hiyo tuendelee, tusome tafasiri nyingine katika Marko hiyo hiyo sura ya 9 mstari wa 17. Hii Biblia ni New Living Translation. New Living Translation inasema hivi. One of the man in the crowd spoke and said, Teacher, I brought my son so you could heal him. He is possessed by an evil spirit that won't let him talk. Kwa huyu mtoto, he was possessed by an evil spirit, na huyo evil spirit hakumruhusu huyu mtoto aweze kuongea. So that spirit won't let him talk. Anasema he possesses an evil spirit that won't let him talk. Kwa huyu pepo ambaye alimpossess huyu mtoto hakuruhusu huyu mtoto kuongea. Kwa yule pepo alimfunga yule mtoto kinywa. Huyu pepo alimfunga yule mtoto masikio. Huyu pepo alisababisha yule mtoto kuwa na kifafa. Kwa kupitia tukio hilo tunajifunza kwamba ugonjwa huu haukuwa ni ugonjwa wa kawaida. Kupitia tukio hilo tunajifunza kwamba ugonjwa huu haukuwa ugonjwa wa kawaida.
Kuna kitu kilisababisha ugonjwa huu, na kitu hicho ni pepo mchafu. Narudia tena, kupitia tukio hili tunajifunza kwamba ugonjwa huu haukuwa ugonjwa wa kawaida. Maanake kuna kitu kilisababisha ugonjwa huu, na kitu hicho ni pepo mchafu. Kwa huyo pepo hakuishia kusababisha ububu na uziwi tu peke yake, bali alisababisha na kifafa pia, ambao tumeangalia katika Marko sura ya 9 mstari wa 18a kwamba na kila yule pepo alipokuwa anampagaa alikuwa anambwaga chini na kutoa povu na kusaga meno pamoja na kukonda. Kwa yule mtoto alikosa afya kwa sababu ya yule pepo. Lakini baba yule mtoto alipompeleka kwa Yesu kwa ajili ya uponyaji, Yesu alichofanya kwa yule mtoto baada ya yule baba kumpeleka mtoto wake kwa Yesu, Yesu alichofanya, Yesu alimkemea yule pepo. Yesu alimkemea yule pepo. Tazama hiki kitu. Huyu mtoto ni bubu, huyu mtoto ni kiziwi, huyu mtoto ana kifafa. Kwa alipopelekwa kwa Yesu ilikuwa kwa ajili ya uponyaji. Lakini Yesu, cheki Yesu alichokifanya. Alipompeleka, unaweza ukasoma ile hiyo Marko sura ya 9 mstari wa 20 na 21, alafu utaruka tena utasoma 25 mpaka 27. Marko 20 21, utaruka utasoma Marko 25 27. Marko 20 21 na utasoma 25 27. Kwa hiyo walipomfikisha sasa kwa Yesu, Yesu alitamka neno moja. Akasema, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi ninakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Kwa hiyo walipomfikisha kwa Yesu, Yesu akasema, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi ninakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Unaona Yesu alichokifanya? Kumbuka huyu mtoto alikuwa na kifafa, lakini Yesu alikemea pepo bubu na kiziwi amtoke. Kwa maana yake alikemea ile pepo yenye nguvu alikuwa imedominate ule ugonjwa mwingine. Ndio wakati mwingine unaweza kumwona mtu ni mgonjwa, ana magonjwa mengi mengi, lakini kuna ugonjwa ambao ni mkuu, ambao matokeo ule ugonjwa wa kwanza umesababisha magonjwa mengine. Kwa maana yake ule ugonjwa wa uziwi na ububu ulisababisha magonjwa mengine ambayo ni kifafa. Kwa yule pepo bubu na kiziwi alisababisha ugonjwa mwingine ambao ni kifafa. Kwa hiyo Yesu alimkemea. Baada ya pepo mchafu kumtoka yule mtoto, mtoto akapona pale pale. Kwa yule pepo alipomtoka yule mtoto, mtoto akapona pale pale, mtoto akawa mzima. Kwa hiyo baada ya yule mtoto kupona pale, yule mtoto akasikia na akaongea. Kwa yule mtoto aliyemfanya, yule pepo aliyemfanya huyu mtoto asiongee, yule pepo aliyemfanya huyu mtoto asisikie, yule pepo aliyesababisha yule mtoto awe na ufafa, alipoondoka yule mtoto akawa huru, akaongea, akasikia na kile kifafa kikaondoka. Kwa baada ya pepo kumtoka. Kwa hiyo maana yake sasa tunagundua sasa hapa katika Agano la Kale linatuonyesha kwamba kuna aina mbili za magonjwa. Kuna aina mbili za magonjwa. Lakini kupitia aina hizo mbili za magonjwa tumeona aina mojawapo katika jinsi ya kushinda magonjwa ya shetani au ya kazi ya shetani katika mwili. Tumeona namba moja, lazima utambue ni nani aliye nyuma ya huo ugonjwa. Na tumeona mfano huu sasa wa huyu mtoto, maanake tumegundua aliyesababisha ule ugonjwa wa yule mtoto alikuwa ni pepo mchafu. Sasa ngoja tuone hizi aina mbili za magonjwa. Kuna magonjwa ambayo ni ya kawaida, ambayo ni medically au physiologically mtu anakuwa sick. Sawa? Medically au physiologically anakuwa sick. Lakini magonjwa tu ya kawaida yametokana na mazingira, magonjwa ambayo yanatokana na lifestyle unaoishi na behavior na tabia zako. Kwa kuna magonjwa ya namna hiyo. Unakuta labda ni mtoto, unakuta ni mtoto mdogo, lakini darasani anapokaa na kaa amepinda mgongo namna hii, ile posture yake inakuwa ni mbaya. Kwa baada ya muda mfupi anaanza kupata back pain. Kwa kuna magonjwa ya namna hiyo na kadhalika. Kwa hiyo yapo ya aina nyingi, lakini magonjwa tu ya kawaida kutokana na mazingira mtu anayoishi, au unakuta mtu anafanya kazi sehemu yenye kelele, labda ni mashineni.
Wanajiexpose kwenye kelele muda mrefu, labda masaa 12 kila siku kuanzia Januari mpaka Desemba. Yupo kwenye mashine inapiga kelele kwa nguvu. Kwa hiyo zidi anapoendelea kufanya kazi katika mazingira hayo bila kupumzika na nini, au kutumia zile vifaa vya earmuffs na nini, ear plugs zile vya kuziba masikio kuweza kumprotect na nini, PPE zile, kwa hiyo unakuta ule anakuwa na upungufu, yaani anakuwa usikivu wake unakuwa sio mzuri. Kuna magonjwa ambayo yanakuwa kimazingira, ambayo kutokana na mazingira ambayo tunaishi, au unakuta mtu anafanya kazi airport, zile kelele za ndege na nini, anaenda wale wanaofanya ma crew na nini, kwa unakuta zile kelele na nini masikio na kwa kuna magonjwa ambayo ni ya kawaida kutokana na environment ambayo tunaishi, tunavyojiexpose na kadhalika, hivyo hivyo. Unakuta mtu mwingine anafanya kazi kwenye mionzi, watu wa radiographer na nini wanafanya kazi kwenye mionzi na kwa wanajiexpose kwenye vitu kama hivyo. Kwa kuna magonjwa ambayo unajua kabisa hii ni kawaida kutokana na kazi anayoifanya, kutokana na mazingira na kadhalika. Kwa kuna yale ya kawaida tu, kuna yale ya psychology tu, psychological problems na kadhalika. Lakini kuna magonjwa ambayo leo ndo tunayaongelea, acha yale ya kawaida kutokana na mtu anapokula anakuwa obesity, anapata tumbo kubwa na nini, kula ovyo ovyo, hatuongelei hayo. Tunashughulika na yale magonjwa ya kipepo, sawa, ambayo tutaongelea zaidi. Wagonjwa ambao wanaumwa kwa sababu ya mashambulizi ya kishetani ndio tunaoangalia leo, magonjwa ambayo ni matokeo ya mashambulizi ya kishetani, magonjwa ambayo ni matokeo ya mashambulizi ya kishetani. Acha yale magonjwa ambayo nimeyataja sasa, ya kwanza yale ambayo ni medical au physiological au psychological, hayo tuachane nayo, lakini tunaangalia haya. Acha yale ambayo yanasababishwa na environment, mazingira, yanasababishwa na lifestyle, kula. Kwa mtu mwingine anakula vyakula vigumu sana, yaani mikate kila siku, mikate, chapati, mandazi, kwa unakuta choo inafunga. Kwa hiyo mtu anapata constipation kweli kweli kutokana na jinsi anavyokula. Kwa tuwezi kumsingizia shetani kwa sababu unakuta mtu anakula ovyo, hunywi maji ya kutosha, kwa unakuta choo kinakuwa kigumu sana. Kuna magonjwa hayo hatutaki kuongelea, lakini tunaongelea tu yale ambayo ni shetani amesababisha. Acha yale ambayo tunasababisha tuache, lakini tuna yale ambayo ya kishetani kutokana na matokeo ya kazi ya shetani. Kwa wagonjwa wa aina ya kwanza, wagonjwa wa aina ya kwanza ambao ni magonjwa ya kawaida, Yesu aliwaponya. Katika Agano Jipya tumeona yale magonjwa tu ya kawaida Yesu aliwaponya. Na hao wagonjwa wa aina ya pili, Yesu alikemea zile roho zilizosababisha magonjwa hayo na wakawa wazima. Kwa katika Agano la Kale tumeona aina hizi mbili zote Yesu alidili nazo. Aina za kwanza zote zipo kwenye maandiko. Aina ya kwanza ambayo ni kutokana na mazingira na kadhalika, walipona. Na aina ya pili ya magonjwa ambayo yamesababishwa na kazi au ni matokeo ya kazi za shetani yalipona pia, ambayo tumeona mojawapo ni hiyo tuliyoangalia katika Marko sura ya 9 mstari wa 17 na kuendelea mpaka 20 na kitu. Tumeona yule mtoto aliugua kutokana na kazi au matokeo ya kazi ya shetani. Mtoto akaumwa, Yesu alimponya pia. Kwa hiyo yale magonjwa ambayo yanasababishwa kutokana na matokeo ya kazi ya shetani, Yesu anaponya. Na yale magonjwa ambayo ya lifestyle yanapona pia. Okay. Kwa tunaendelea pia. Tuendelee. Magonjwa mengi ya kawaida, lakini ni mengi ambayo ni matokeo ya mashambulizi ya kazi za shetani katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo magonjwa mengi ni ya kawaida na magonjwa mengi zaidi ya kishetani, ambao hayo ya kishetani ndio yanatokana kutokana na kazi za shetani katika maisha ya watu, ndio tunaona matokeo yake. Kwa hiyo watoto wa Mungu wanatakiwa kujifunza namna ya kupinga aina hii ya pili ya magonjwa ambayo tumejifunza ni magonjwa ambayo yanatokana na mashambulizi ya kishetani. Ile aina ya kwanza tutaongea siku nyingine, lakini tunajifunza hii aina ya pili sasa. Leo tunajifunza tu aina hii ya pili ambayo ni magonjwa yanayotokana na mashambulizi ya kishetani. Kwa wakati mwingine unaweza usielewe kwa nini unaumwa. Unaumwa lakini huelewi kwa nini unaumwa. Ni kesi nyingi ambazo nimekutana nazo, ukuta mtu anaumwa lakini hajui kwa nini anaumwa. Wewe umefanya chochote unachojua kufanya lakini hujui kwa nini unaumwa. Kwa hiyo hiki kitu huwa kinawachanganya watu wengi sana, kwamba unaumwa afu hujui kwa nini unaumwa, na unajua kabisa kwamba zile kanuni za kiafya tu za kawaida unazifuata.
Yaani kwamba zile kanuni za kawaida za afya unazifuata, lakini unashangaa, lakini mazingira yale uliopo uwezekano wa kupata ugonjwa huo haupo, lakini unashangaa unaumwa. Yaani zile kanuni tu za kawaida za afya unazifuata, lakini unashangaa unaumwa. Mfano, kuna watu ambao mimi nimeona wengi tu, hajazini, hajakutana kabisa na mwanaume, yaani ni binti hajakutana kabisa na mwanaume. Hizo kesi nimeziona, na wazazi wake sio kwamba wako positive, hawako positive, wako okay. And then hajachangia labda damu wala nini, and then anajikuta yuko positive, yaani kabisa kwamba haelewi kwa nini anaumwa. Alafu katika ile mazingira tu aliyopo anafuata kanuni za afya ambao ndio kanuni za kimungu. Maana yake ni kanuni ambazo hajakutana na mtu yoyote kimwili, ni binti, hajakutana na mtu yoyote kimwili, and then hajazaliwa na huo ugonjwa, wala wazazi wake hawana, wala hajashare equipments au vifaa, lakini sasa anaumwa na hajui kwa nini anaumwa. Sio, unaweza ukapata hiyo picha eh? Ndicho nachoongelea sasa, kwamba anajali kanuni za afya vizuri, lakini mazingira aliyopo hakuna uwezekano wa yeye kupata ugonjwa huo, lakini anashangaa anaumwa. Okay. Kwa ugonjwa wa aina hii sio wa kawaida, hautibiki kwa njia za kawaida, bali za kiroho, kwa jina la Yesu Kristo. So, unaweza ukapata hiyo concept eh? Unaweza ukapata hiyo concept eh? Kwa hiyo katika aina hii ya magonjwa ni lazima uchunguze pale unapoumwa kwamba hii tatizo chanzo chake ni nini? Kwa nini naumwa huu ugonjwa? Ufahamu. Kuna wengine wengi tu nimeona wameniandikia message wengi tu, hizi nimezipokea wengi tu. Amelala usiku alafu akaota kwamba mtu anamuinject sindano ambayo imeandikwa HIV positive. Baada ya kuamka anakuwa na hofu kwamba yuko positive, anajihisi kwamba yuko positive. Alafu akija kwenda kupima anajikuta yuko positive na hajui sababu ya yeye kupata ugonjwa huo. Amejitunza vizuri, lakini anajikuta yuko hivyo. Kwa maana yake sasa, ukichunguza chanzo cha tatizo unajua shetani hapa yuko kazini. Kwa huu ni ugonjwa kutokana na matokeo ya kazi ya Ibilisi. Kwa hiyo maana yake magonjwa ya aina hiyo ni lazima tujifunze namna ya kuyapinga kwa jina la Yesu Kristo. Na sio magonjwa hayo tu. Magonjwa yapo mengi, hayo nimetoa mfano, lakini ni mengi tu. Ni magonjwa tu mengi, lakini kwamba katika mazingira ya kawaida huwezi kupata huo ugonjwa, lakini unashangaa unao. Na umetibu, yaani huo ugonjwa unakuwepo kwa ajili ya kumalizia hela. Usifanye tu kazi vizuri. Kuna wengine mpaka wamefukuzwa kazi kwa sababu ya magonjwa. Kwa ni lazima tujifunze namna, kama sisi watoto wa Mungu ni lazima tujifunze namna ya kuyapinga. Na namna mojawapo, number 1, lazima tutambue chanzo cha tatizo la huo ugonjwa. Ndio maana ukienda hospitali lazima daktari kabla hajakupima kwanza tunacheki dalili ya huo ugonjwa. Kama umekuja labda una dalili za malaria labda mfano, labda ukuta zinafanana na typhoid. Kwa labda tutacheki labda una high fever, una fever, una high temperature, una nini, una headache, una nini na kadhalika. Kwa hiyo anachofanya daktari anaandika zile signs na symptoms za ule ugonjwa. Anaandika zile signs na symptoms za huo ugonjwa. Akishaandika, damu yako inapelekwa maabara, anaenda kutafiti nini chanzo cha tatizo. Na akishagundua chanzo cha tatizo atakupa dawa ya kusolve hilo tatizo. Kwa na wewe unapoona zile symptoms, chunguza kwamba hii kazi ni kazi ya nani. Na utagundua kabisa hii ni kazi ya shetani. Hii ni ya kawaida. Labda jana nilikuwa kwenye kazi ya ulinzi nikajiexpose kwenye mbu, nikapata malaria. Lakini kuna nyingine ambazo zinakuwa ni chronic Kila wiki mtu anaumwa, kila wiki malaria, kila wiki malaria, kila wiki malaria, kila wiki malaria, kila wiki, kila wiki. Mtu kila wiki. Kwa unachunguza what is the problem? Ulishameza metakelfin mpaka zimekuwa chronic, yaani kwamba imeshazoea sasa. Umeshameza au mpaka zimezoea, umeshameza mpaka zimezoea. Kwa lazima uchunguze chanzo cha tatizo. Na ukishajua chanzo cha tatizo, kinachofuata namba 2, hatua ya pili kinachofuata ni lazima ukatae ugonjwa huo na ukemee kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hatua ya pili, ukishagundua chanzo cha ugonjwa huo, ni lazima ukemee na ukatae huo ugonjwa. Kwa utaukataa na ukemee kwa jina la Yesu, utaondoka. Kwa aina hii ya ugonjwa itaondoka tu pale utakapoupinga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kusema, unaupinga hivi sasa. Unasema tu, Bwana Yesu, ninaukataa huu ugonjwa, siukubali kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana ni kazi ya shetani. Narudia tena, unaukataa ugonjwa huu kwa kusema, Bwana Yesu, ninaukataa ugonjwa huu, siukubali kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana ni kazi ya shetani. Narudia, unaukataa tu, unasema ninakataa ugonjwa huu na siukubali kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana ni kazi ya shetani. Utakapokemea namna hiyo na utakapoukataa na kuukemea huo ugonjwa, utashangaa ugonjwa huu umeondoka, wala usijue ulipopitia. Utashangaa ugonjwa huu umeondoka na wala usijue ulipopitia. Kwa kama ulivyokuja kwa ghafla ndivyo utakavyoondoka kwa ghafla. Na wakati mwingine ugonjwa wa namna hiyo unaondoka afu na dalili. Unaweza kushangaa umeukemea namna hiyo afu kichwa kikauma sana, ndivyo unavyoondoka. Kwa hiyo tuchukue mfano mzuri wa Ayubu. Ayubu ni mwanadamu aliyeshambuliwa na shetani kwa majipu mabaya toka utosi wa kichwa hadi wayo wa mguu. Kwa hiyo shetani alimshambulia Ayubu. Tazama mfano huu ambao Ayubu alishambuliwa na magonjwa. Shetani ndio alimshambulia na magonjwa hayo kutoka utosini mpaka uwayo wa mguu. Tuangalie Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Tuangalie Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Kwa andika Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Biblia inasema hivi: basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya, tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Kwa cheki kitu sasa. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya, tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Kwa aliyempiga Ayubu na magonjwa ni shetani. Kwa ule ugonjwa wa Ayubu haukuwa wa kawaida. Ulikuwa ni ugonjwa, sosi yake au chanzo chake ilikuwa ni shetani. Unaweza kupata hiyo picha. Kwa hiyo tunaona huu ugonjwa wa Ayubu chanzo chake ilikuwa ni shetani. Sasa tukisoma mstari wa 6, tukisoma mstari wa 6, Ayubu ile sura ya pili mstari wa 6. Tusome mstari wa 6. Bwana akamwambia shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Unaona hichi kitu eh? Tazama, anasema hivi, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Kwa hiyo na lengo la shetani lilikuwa kumuua Ayubu. Bwana akamwambia shetani, tazama yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Kwa Mungu anamwambia shetani kwamba kila kitu kipo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Tunza tu uhai wake. Kwa kila kitu kipo mikononi mwake shetani, lakini Mungu alimwambia tu tunza tu uhai wake. Kwa hiyo lengo la shetani lilikuwa ni kumuua Ayubu, lakini Mungu alimzuia kwa sababu alijua kusudi lake, kwa akamwambia tunza tu uhai wake. Tunza tu uhai wake. Kwa unaweza kuona Shetani anapotupa magonjwa namna hii, lengo lake ni kummaliza mtu. Kwa sisi wa Kristo lazima tuwe na mtazamo tofauti juu ya magonjwa. Kwa magonjwa yote lazima sisi kama Wakristo tuwe na mtazamo tofauti. Tuwe na mtazamo tofauti. Kwa magonjwa mengi sio magonjwa halisi bali ni kazi za shetani. Madhaifu mengi ni matokeo ya kazi za shetani pia. Kwa sisi wa Kristo ni lazima tujifunze ili somo mbele za Mungu. Pale tutakapoumwa ni lazima tuchunguze, tujue chanzo cha ugonjwa. Kwa ni lazima sisi kama Wakristo tujifunze somo hili. Hata pale tutakapougua tuchunguze kwamba chanzo cha ugonjwa huu ni nini. Kuna magonjwa tu mengi ambayo unapata unajua kabisa hii ni tatizo fulani kwa sababu unafanya kitu fulani. Yaani mfano unapata kitambi, unakuta labda ni binti lakini unapata kitambi cha chini hapa. Umeelewa? Lakini unajua tu kwa jinsi tu unavyokula, lakini kuna vitambi vya namna hiyo, unafanya diet, unafanya mazoezi, unafanya kila kitu, lakini unashangaa tumbo linajaa vile vile. Au unakula vyakula vizuri lakini unashangaa unakosa choo, unapata constipation. Kwa unajua hapo kuna tatizo. Na kesi nyingi tu ambazo nimekutana nazo, mtoto unakuta mtoto anakula vizuri lakini bado anakosa choo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Wamefanya cha kufanya lakini imeshindikana, wamepelekwa hospitali zote zimeshindikana. Bado mtoto anateseka namna ile. Lakini ile mama alipokemea tu kwa jina la Yesu Kristo, wewe pepo uliyeshikilia mfumo wa chakula huyu mtoto, achia. Yule mtoto akawa sawa sawa. Juzi tu hapa kama wiki ngapi zimepita. Yule mtoto akawa sawa sawa. Kwa maana yule mama amehangaika, akafikiri kile chanzo cha kawaida. Lakini hakikuwa chanzo cha kawaida. Alipokemea tu kwa jina la Yesu, jioni mtoto akapata choo mpaka leo. Kwa hiyo unaweza kuona sasa. Kwa hiyo ni lazima sisi kama Wakristo tujifunze namna ya kupinga magonjwa na kuyashinda magonjwa ya aina hii. Kwa hiyo ukiumwa ni lazima uchunguze ili ujue kwamba je, ugonjwa huu ni wa kawaida ambao ni medical au physiological wa kawaida au ni kazi ya shetani. Kwa tusikubali tu ugonjwa bila kujiuliza maswali. Ugonjwa wote tusiukubali tu bila kujiuliza maswali. Na kama tukigundua ni kazi ya shetani, ni lazima ugonjwa huo tuupinge na tuukatae kwa jina la Yesu Kristo. Tusiukubali kwa jina la Yesu. Kwa kuna namna ya kushinda magonjwa ambayo ni ya kawaida, kuna namna ya kuyaombea, tutajifunza siku nyingine, lakini leo tunajifunza tu hapa. Na Yesu alidili nayo sana tu yale magonjwa. Mifano ipo mingi tu kwenye maandiko, jinsi Yesu alivyokuwa akiombea watu walikuwa na magonjwa ya kawaida tu mengi tu, lakini kuna magonjwa ambayo ya kipepo ambayo ni matokeo ya kazi ya shetani. Tumeona kwenye Biblia jinsi Yesu, nimekuonyesha mifano kama miwili hapo, jinsi Yesu alivyokuwa ana deal nayo. Tumeona Ayubu hapa, lakini tujaona jinsi Ayubu alivyodeal, kwa sababu Ayubu hakufahamu chanzo cha tatizo lake ilikuwa ni nini. Ukisoma hiyo mstari wa 10 utaona mstari wa 9 anasema hivi: ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Kwa hiyo mke wa Ayubu alifikiria yale magonjwa ambayo Ayubu anapata ni magonjwa ambayo Mungu ameyaleta. Sisi tulikuwa tunasoma story huko nyuma, tunaona kabisa ugonjwa huu umetoka kwa Ibilisi. Ugonjwa huu ni shambulizi kutoka kwa Ibilisi. Kwa tumeona sisi kwamba ugonjwa huu chanzo chake ni Ibilisi. Lakini wale waliokuwa wanapitia hiyo changamoto walikuwa wanaona ni ugonjwa ambao wa kawaida na ni ugonjwa ambao umetoka kwa Mungu. Kwa hata mke wa Ayubu alifikiri ugonjwa umetoka kwa Mungu. Ndio maana kana mshawishi mume wake akufuru tu afe. Ni Mungu gani anaweza kumpa magonjwa? Lakini sisi tuko tunasoma hiyo story tunaona kabisa kumbe ni shetani. Tena alikuwa hataki aishie hapo. Alikuwa anataka amwangamize Ayubu. Kwa jinsi ya kushughulika na hivi vitu ni tofauti. Tunapoweza kushughulika na magonjwa ya kawaida, tunapoweza kushughulika na magonjwa ya namna hii. Okay. Kwa hiyo sasa ni lazima magonjwa ya namna hii tuyapinge, tuyakatae na tusikubali kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tusikubali kitu chochote ambacho shetani anachukua na kutokea kwenye miili yetu, tusikubali. Tukatae, tuyapinge na tuyakemee kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo na kama sisi watoto wa Mungu tukisimama na kuzipinga kazi za shetani katika miili yetu, tutaona magonjwa mengi yakiondoka. Kwa sisi kama watoto wa Kristo, watoto wa Mungu, tukisimama na kuzipinga kazi za shetani ambayo ana fight katika miili yetu, tutaona magonjwa mengi yakiondoka. Kwa magonjwa mengi sosi yake ni shetani, ya kishetani.
Magonjwa mengi source yake ni shetani. Okay. Kwa shetani anatamani kila mwamini awe mgonjwa. Kwa shetani siku zote anatamani wewe uwe mgonjwa siku zote. Na sababu ya kuwa mgonjwa anaijua yeye mwenyewe. Namba moja, anataka kukuangamiza kwa sababu ndio kazi yake. Kwa namba moja, anataka uangamie, anataka uwe mgonjwa, anataka ufilisike, kwa sababu ukiwa mgonjwa huwezi ukafanya kazi. Kwa hiyo fikra zako zitakuwa kwenye kujitibu. Kwa uchumi wako utaenda huko, usafiri nini, kutafuta madaktari na nini na kadhalika. Mwingine inabidi usafiri uende nje ya nchi, muda unapotea na unazidi kuzeeka. Yaani siku zinavyozidi kuendelea unazidi kuzeeka, muda unakimbia. Kwa hata kufikiri kwako, kwa sababu unapoumwa hata kufikiri kwako kunapungua. Huwezi kuwa kama ukiwa mzima, kufikiri kwako kunapungua, mawazo na kadhalika. Kwa lazima tupinge magonjwa ya aina hii. Kwa shetani anatamani kila mwamini awe mgonjwa. Sio kuwa mgonjwa tu, bali kufa kabisa. Kwa shetani yupo bize usiku na mchana kuleta vifo vya kabla ya wakati kwa watoto wa Mungu. Kwa tunatakiwa tumpinge, sio kama shetani tu, bali kama muuaji. Kwa shetani siku zote yuko bize usiku na mchana kufanya watoto wa Kristo wawe wagonjwa. Anafanya kazi usiku na mchana kuangamiza watoto wa Kristo. Kwa yuko bize wafe kabla ya wakati. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa tumpinge, sio kama shetani tu, bali muuaji, kwa maana shetani ni muuaji. Kwa watoto wengi wa Mungu wanakosea kuwaza kwamba itakuwa vizuri wakifa. Kwa unakuta mtu akiumwa tu headache anafikiri kufa. Anaona ni kawaida tu kufa. Anakuta na miaka 20, miaka 30. Kwa hapana, tutaki tuwaze hivyo. Kwa mawazo hayo yanatoka kwa adui. Una watoto watatu ndio kwanza umezaa. Mtoto wa kwanza umeingia kwenye ndoa. Usiwaze kufa kufa. Usikubali. Kwa hiyo mawazo mengi ni mawazo ya adui. Kwa sababu yeye shetani siku zote yupo bize kutafuta kuangamiza uhai wa mtu, ambao tunaona Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba amekuja ili kuua, kuiba, kuangamiza na kadhalika. Hizo ndio kazi ya shetani amekuja kufanya. Kwa hiyo cha kwanza anachofanya ni kuweka mawazo ya namna hiyo kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo tuliona mfano wa Ayubu kwamba wazo lake kuu na nia yake kuu ilikuwa ni kumuua Ayubu. Kwa hiyo nia ya adui Ibilisi ni ile ile siku zote, haijabadilika. Kwa hiyo nia ya Ibilisi siku zote ni kumuua mtu, haijabadilika. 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 Kwa lakini anataka uwe Yesu, anataka uwe na uzima, tena uwe nao tele. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Mungu anataka uwe na uzima. Uwe na uzima tu sio wa mwili, bali uwe na uzima wa milele. Mungu anataka tuishi maisha marefu. Ndio maana ukisoma Zaburi 91 mstari wa 16 anasema I will satisfy you with a long life. Nami nitakushibisha kwa siku nyingi. I will satisfy you with a long life. Kwa Mungu anataka tuishi muda mrefu. Anataka tuishi siku nyingi. Lakini Ibilisi hataki hicho kitu. Anataka mtu afe kabla ya wakati. Ndio maana unakuta ukipanda kwenye gari kila unakuta wazo linakuja ajali, ajali, utakufa, utakufa. Ukienda sehemu unawaza kufa, kufa, kufa. Kwa hiyo usikubali mawazo ya kufa. Yanatoka kwa shetani. Ukiona mawazo ya namna hiyo yanapita katika ufahamu wako, usikubali. Kwa ukemee kwa jina la Yesu. Kwa unatamka kama tulivyojifunza wiki iliyoisha, ninayapinga kila mawazo ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea mawazo hayo kwa jina la Yesu. Kwa unapinga mawazo hayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu hayatoki kwa Mungu. Kwa hiyo tuishie hapo. Kwa Mungu akubariki. Tumejifunza somo fupi leo, japokuwa network ilikuwa inatusumbua, lakini tuishie hapo. Tumejifunza leo jinsi namna ya kushinda magonjwa ambayo ni matokeo ya kazi ya shetani. Kwa utafanyia kazi somo hilo. Siku tukipata muda, Mungu akitusaidia, tutaenda kujifunza namna ya kushinda yale magonjwa mengine. Lakini tukipata muda tena, Mungu akitusaidia, tutakwenda kujifunza namna ya kutumia silaha sasa. Tumejifunza hapa jinsi ya kukataa, ya kukemea na nini, lakini tutaenda kujifunza deep zaidi, kujifunza ni vitu gani unaweza kutumia kimaandiko, jinsi ya kushinda magonjwa hayo, jinsi ya kushinda vita katika mawazo, ni vitu gani ambavyo unaweza kutumia. Tulijifunza siku ile namna ya kushinda mawazo mabaya, na leo tumejifunza namna ya kushinda magonjwa ya namna hii. Kwa lazima tujifunze sasa, twende deep zaidi, tujifunze ni vitu gani ambavyo unaweza kutumia kuweza kushinda vita hii. Kuna damu ya Yesu, kuna neno la Mungu, kuna jina la Yesu na kadhalika. Kwa hiyo tutajifunza kwa undani kimoja kimoja kwa jinsi Mungu atakavyokuwa anatupa muda na nafasi na kibali.